Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na wananchi, baada ya itifaki ya kuwatambua viongozi, niungane na wenzangu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya ambayo imetuwezesha kupata fursa ya kukutana siku ya leo, ambapo tunakuja kushuhudia kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika kijiji hiki cha Kiguu. Lakini baada ya kumshukuru Mungu, nimshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya kwenye taifa letu, Wanamtwara tukiwa ni wanufaika wakubwa wa kazi zake hizo. Lakini pia niwashukuru na kuwapongeza waalikwa wenzangu mbalimbali kwa kujitokeza na kuja kushiriki kilele hiki. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pole kwa Watanzania na kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kufuatia msiba wa Mzee Ali Hassan Mwinyi ambao nao ulisimamisha kwa kiwango fulani shughuli za wakina mama kuelekea kilele hiki. Niombe kwa umoja wetu tusimame dakika moja kumwombea mzee huyu, Mwenyezi Mungu ampokee mahala pema peponi. Tukae. Ndugu zangu, baada ya pole pia nitoe pongezi kwa viongozi wote wa chama na serikali, viongozi wote wa taasisi za umma na binafsi, lakini kwa wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili muhimu. Lakini pia niwapongeze vikundi vya sanaa na utamaduni kwa burudani mbalimbali walizotupatia kabla ya mimi kusimama na kutoa hotuba. Lakini kwa aina ya kipekee niwashukuru na kuwapongeza viongozi wa dini kwa sala na dua. Sikuwahi kujua kama mwenyekiti wa Mtwara vijijini umebeba joho lingine la kiongozi wa dini kwa dua nzuri ulioitoa kabla ya mimi kusimama. Nikushukuru na nikupongeze. Naibu mstahiki meya anasema mwenyekiti huyu anacheza namba 9, manake kote kote anapiga. Hongera sana. Lakini niwashukuru wanafunzi kwa kusimama na kutuburudisha kwa aina mbalimbali ya nyimbo zenye jumbe mbalimbali. Lakini kwa aina ya kipekee pia niwashukuru na kuwapongeza vikundi vya maandamano vilivyokuwa vinapita hapa. Idadi ni kubwa, sote tumeviona, tunavipongeza kwa kazi kubwa na nzuri katika kushamirisha kilele hiki cha siku ya mwanamke duniani. Lakini pia nizipongeze na kuzishukuru taasisi za umma, binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha siku hii inafana kwa kiwango hiki ambacho sote ni mashuhuda tumejionea wenyewe. Ndugu zangu, kabla ya kuendelea na hotuba yangu, nipende kumnukuu binti mmoja wa Kipakistani aliyozaliwa tarehe 12 mwezi Julai mwaka 97, ni mwanaharakati anaitwa Malala Yousafzai. Kauli yake hii inaonyesha ni jinsi gani alikuwa mstari wa mbele katika kupinga unyanyasaji hasa wa mtoto wa kike kupata fursa ya kwenda shule. Na hapa Alisimama na kusema, "I raise up my voice not so I can shout, but so that those without voice can be heard. We cannot all succeed when half of us are held back." Huyo ndiyo Malala, na maneno yake haya yanaakisiwa na mkusanyiko huu tunaouonyesha leo. Kushauti anako kuzungumza Malala sio kule kwa watu kukaa na kutukanana, lakini aina hii ya kujitokeza kwa furaha, kwa bashasha ni sehemu ya kushauti, kuonyesha kwamba uwepo wenu una nguvu, uwepo wenu unahitajika, uwepo wenu una maana katika maendeleo ya taifa hili. Lakini kushauti anako kuzungumza Malala ni kule ambapo wanawake wanapewa nafasi za kuongoza kwenye taasisi, wakaonyesha uwezo uliopitiliza mpaka sisi wengine tukaanza kujiuliza, hivi tunaongeza kasi gani kuhakikisha tunawapita hawa kina mama? Huko ndio kushauti anako kuzungumzia Malala, na mimi niendelee kuasisitiza tupaze sauti zetu kwa kuonyesha uwezo na vipaji vyetu. Ndugu zangu, baada ya kumnukuu Malala, nitumie pia fursa hii kujaribu kueleza tu kwa ufupi kwamba siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila inapofika tarehe 8 ya mwezi Machi kwa lengo la kutambua mchango wa wanawake katika jitihada za kujiletea maendeleo yao na kuondokana na umaskini, ikiwa ni pamoja na ushiriki katika kuinua uchumi wa taifa kwa ujumla. Na serikali yetu inatambua umuhimu wa mchango wa wanawake katika shughuli za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Kwa aina ya kipekee nimpongeze sana Dr. Dorothy Gwajima ambaye amekuwa mstari wa mbele kwenye wizara hii kuhakikisha kila siku wanawake wanasikika, kila siku wanawake wanapaza sauti na kila siku wanawake wanaonekana. MC kabla ya kumaliza utambulisho wake alimtambulisha mke wangu, na wakati amemtambulisha ikaonekana ni lazima asimame, na katika kusimama kule mimi nikawa naangalia watu walichokuwa wanataka kuona, nikagundua sio kumuona mke wa mkuu wa mkoa, kuna kitu walikuwa wanatamani wakione, na ndicho kilichomfanya mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Newala aseme leo haoni tofauti, kila mtu amependeza, kila mtu ameng'aa, na kila mtu ukisema unataka kuchagua kama utulizi akili yako unaweza ukachagua alafu ukajilaumu. Kwa mke wangu nikuombe isije ikatokea kusimamishwa kule, kuna watu wanataka kuchagua, waambie wewe ulishachaguliwa na unaye mwenyewe. Ndugu viongozi na wananchi, maadhimisho haya pia huenda sambamba na ujumbe maalum wa kuelimisha jamii ambao unahusishwa na kauli mbiu ya kitaifa kwa kuangalia vipaumbele vya serikali kwa mwaka husika. Na kauli mbiu yetu ya mwaka 2024 ni wekeza kwa mwanamke kuhakikisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii kuwekeza kwa wanawake ili kuleta ustawi wa kijinsia pamoja na kukumbushana umuhimu wa usawa wa kijinsia katika kuchochea ukuaji wa uchumi, maendeleo jumuishi na ustawi wa jamii kwa maendeleo endelevu kwa wanawake wote. Ndugu viongozi na wananchi, tunapokutana hapa leo, lengo kubwa ni kukumbushana na kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake na jamii kwa ujumla. Hivyo kukutana kwetu hapa tunadhihirisha na tunathamini na tunatafakari kwa pamoja kwa kiasi gani kama mkoa tumefanikiwa kuwawezesha wanawake kiuchumi, na pale ambapo hatujafanikiwa tunatakiwa kuendelea Kuchukua hatua ili kuleta usawa katika jamii kupitia vikundi ili wasipoteze elimu. Niwapongeze na wadau wengine waliotajwa ikiwepo UWT na Upendo Group kwa kuhakikisha ndoto za mabinti wale au za vijana wale hazipotei. Ndugu viongozi na wananchi, katika kuboresha pia huduma mbalimbali ndani ya mkoa wetu, haswa ikiwepo huduma ya afya ya mama na mtoto, serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea kusogeza huduma za afya karibu na maeneo ya makazi, ikiwa ni pamoja na mkakati wa kupunguza vifo vya mama na watoto wakati wa kujifungua. Aidha, mkoa umeendelea pia kuratibu mfumo wa usafirishaji wa dharura kwa akina mama wajawazito na watoto wachanga ujulikanao mama, ambao umeboresha huduma za afya kwa mama na mtoto hasa waliopo mbali na vituo vya afya. Jitihada hizi zote ni kuhakikisha mtoto huyu anayezaliwa na mama huyu ambaye sisi ndio tunamuona ni tegemeo la taifa la kesho, hapotezi matumaini yake, hapotezi ndoto zake za kuja kuwa kiongozi wa taifa hili baadaye. Ndugu wananchi na viongozi, serikali ya awamu ya sita na zilizotangulia zimeweka mikakati mbalimbali ya kumwezesha na kumwendeleza mwanamke anayeishi mjini na vijijini kwa kutatua changamoto mbalimbali ili kuleta usawa wa maendeleo na wa amani. Baadhi ya juhudi zilizofanywa na serikali ni pamoja na kuandaa na kupitisha sheria za makosa ya kujamiana ya mwaka 1998, sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000, mkakati wa taifa wa maendeleo ya jinsia wa mwaka 2005, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, lakini mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kuanzia 2016-17 mpaka 21-22. Mikataba yote hiyo pamoja na sheria, sera, kanuni na miongozo iliyopo inasisitiza utoaji wa haki za msingi kwa wanawake na watoto kwa ajili ya kuondoa aina zote za ukatili dhidi yao. Niendelee na mimi kusisitiza na kuwapongeza vikundi vyote vinavyojielekeza kwenye kumkomboa mtoto na mama juu ya ukatili wowote unaomlenga. Ndugu viongozi na wananchi, katika kuimarisha upatikanaji pia wa elimu bora, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali umeendelea kuweka mazingira mazuri ya kuwawezesha wanafunzi wa kike na wa kiume kushiriki kikamilifu katika kujiendeleza kielimu kupitia mpango wa elimu bila malipo kwa wote kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha sita. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuimarisha elimu kwa wasichana kwa kuanzisha shule ya sekondari ya kitaifa, ambapo katika mkoa wetu tunayo shule ya sekondari ya wasichana ya Mkapa iliyoko kule wilaya ya Nanyumbu. Ndugu viongozi na wananchi, katika kuboresha huduma za maji kwa wananchi, serikali kwa kushirikiana na wadau pia imeendelea kuongeza upatikanaji wa maji salama katika makazi, miji na vijiji, na upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa vijijini ni 67% na mijini ni 82%. Mkoa unaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji ikiwemo 32, lakini vijijini miwili, lakini pia uboreshaji wa miradi wa maji wa bonde la Makonde na ujenzi wa miradi wa maji kutoka mto Ruvuma hadi Mangaka. Miradi hiyo yote ikikamilika, tutafikia malengo ya kitaifa ya kufikisha maji kwa 85% vijijini na 95% mijini. Niendelee kutoa rai kwa wananchi kuendelea kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ya maji ili iweze kuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Aidha, niwaendelee kuwasisitiza kuchangia huduma ya maji kwa ajili ya uendeshaji na matengenezo kupitia jumuiya zetu za maji. Ndugu viongozi na wananchi, katika kuwezesha makundi maalum kiuchumi, mkoa unaendelea Kuchukua juhudi za makusudi kuwawezesha wanawake, vijana na wadau wenye ulemavu kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Na kama alivyosema katibu tawala, pamoja na kusitishwa huduma zile, sasa hivi unaandaliwa mpango maalum na hivi karibuni huduma hizo zitarudishwa. Nitoe rai vikundi hivi huduma zikirudishwa vijitokeze ili kuweza kunufaika na mpango huu. Aidha, katika mwaka wa fedha 23/24 hadi Februari 2024, halmashauri zetu zimeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutokana na mapato yake ya ndani, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.2 zimetengwa na hazijakopeshwa kwa walengwa mpaka pale utaratibu mpya utakapokuwa umeanza. Aidha, katika mwaka wa fedha 24/23 halmashauri zetu zimeendelea kuweka makadirio ya kukopesha kiasi cha shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya mikopo kwa vikundi hivyo. Ndugu viongozi na wananchi, katika kuendeleza kuwekeza na kuwawezesha wanawake kiuchumi, serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu imeandaa mwongozo wa uanzishaji na uendelezeshaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, ikiwa ni jitihada za kuhakikisha kuwa mipango ya serikali inalenga katika kumwezesha mwanamke kiuchumi ili kukuza uchumi na kuleta maendeleo stahimilivu kwa wanawake na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na wananchi, pamoja na jitihada za serikali kuhimiza maadili mema na upendo katika jamii zetu, bado kuna matukio mengi ya ukatili kwa watoto na wanawake yanayoshuhudiwa katika ngazi ya familia na jamii. Kwa mujibu wa taarifa za Dawati la Ustawi wa Jamii katika mkoa wa Mtwara kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2023, jumla ya matukio 1620 yaliripotiwa, yakiwemo ya watu wazima 672, wanawake 492 na wanaume 180. Aidha, yapo ya watoto 948, watoto wa kike wakiwa ni 558 na wa kiume wakiwa 390. Matukio haya ya ukatili yameshughulikiwa kama ifuatavyo. Kuna mashauri yaliyomalizwa na maafisa ustawi ambayo ni 1312, lakini yapo yaliyochepushwa 45, yapo yanayoendelea mahakamani 128 na yapo yaliyohukumiwa 50 na yaliyopo kwenye uchunguzi 85. Ndugu viongozi na wananchi, changamoto kubwa katika kukabiliana na ukatili ni ukimya unaotawala familia nyingi katika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili, kama ambavyo kiongozi wa dawati la ukatili alivyokuja kusema. Ni lazima sasa tuvunje ukimya, tutoe taarifa kwenye vyombo mbalimbali juu ya ukatili tunaofanyiwa kwenye familia zetu. Ndugu zangu, kabla ya kuhitimisha, niendelee kuwatakia heri tena ya siku yenu hii muhimu, nikiamini uwepo wenu ndio unaochangia maendeleo ya taifa na dunia kwa ujumla. Bila nyinyi, kama wenyewe mnavyosema, hakuna maisha, lakini maisha bila ya nyinyi hayana furaha, hayana amani, hayana faraja. Hivyo naendelea kuwatia moyo, kuwatia shime na kuwahimiza msikae nyuma mara zote, tokeni mbele, muhakikishe sauti zenu zinasikilizwa. Mwisho, mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo wakati utakapowadia, nitoe rai kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali na kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi ili kupata viongozi bora watakaoweza kushughulikia ajenda zinazohusu maendeleo ya wanawake na makundi mengine yaliyopo kwenye jamii zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki. Niwatakie sikukuu njema ya wanawake duniani.